Yaani hapa nimezungumza na Lampard. Tunatoa ile TV tunaiweka nchi 100 pale. Kwa sebuleni pale ikae nchi 100, lakini sasa ile isiondoke. Ile ingie chumbani, afu hii iliyokuwa chumbani iende kule kwa watoto, ile kubwa ikae pale.
Unaenda kufata au wanaleta?
Nishamwambia analeta.
Sasa kama analeta asije na gari, wailete tu na pikipiki. Kwani kwenye pikipiki haifai? Wakija na pikipiki wakifunga vile kwenye box, aishushie hapo kona, anatoka mwaka na wakusmata, wanaenda kushika huku na huku, wanaingiza ndani, waone tumeingiza kitu ndani. Tena kitu chenyewe sio kidogo. Nchi ngapi kwanza?
100.
Waishilie pale kona, tunaibeba kutoka kule mpaka huku. Mtaa mzima huu hakuna mtu mwenye nchi 75. Hiyo 75 hamna, sembuse 100, yani mpaka sasa hivi hapa mtaani. Kwa hiyo nchi 100, sisi ndo wenye TV.
We kwani una shida gani? Eti wewe una shida gani?
Shida gani kivipi? Huo ni ufahari eh? Hamna mtu yoyote mwenye nchi 100.
Ndio nakuuliza wewe una shida gani? Tuongee tu kirafiki hapa. Una shida gani?
Mimi sina shida yoyote, mi nafurahia tu hiyo nchi 100, watu hawana, sisi tunayo, hamna mashaka wala hakuna matata.
Ila Hii kweli itakuwa tabu sasa.
Itakuwa tabu ya nini? Yaani kutoka pale mpaka
Kwa nchi 100 ni kitu cha kupigia kelele kabisa na kusema ufahari nchi 100.
uona. Kuna watu hiyo nchi 20 hawana, 25, 32, ile 32 hawana.
Wewe unashindana na nani kwani?
Sishindani na mtu, napenda tu.
Sasa hiyo mpaka wakome, watajuta. Sisi ndo tumeweza, hakuna tena sijui nchi ngapi.
Hamna kweli, kwani uongo? Hamna mtu mwenye 75. Kuna wengine hiyo 32 wanaitamani.
Kuna muda watu wanapitia maisha magumu kwa midomo yao. Kuna muda watu wanapitia changamoto kwa midomo yao. Kuna muda ndoa zinakuwa na mitafaruku kwa midomo yao. Watu wa nje na macho yao wakikutazama na namna unavyojiweka, unajitengenezea nuksi na mikosi. Maisha ni siri. Haya, wewe ukipita kule na boksi lako lote ili iweje?
Sasa ukipita na boksi wanajuaje kama ile TV?
Ndio nakwambia, yani ili iweje? Yani tu walete kwenye pikipiki, halafu washushie kule nyuma, mwaka aende kuifuata, hapa ifiki.
Wataonaje?
Nani aone? Na kwa nini unataka waonyeshe watu unavyoishi? Kwa nini unataka waonyeshe watu? Unashindana na nani?
Sishindani, nataka niwaonyeshe.
Umuonyeshe nani?
Sio watu mtaani.
Unataka umuonyeshe mtu anamiliki gorofa, unataka umuonyeshe TV ya nchi 100?
Mtaa huu na magorofa gorofa si yale mawili tu pale.
Wewe unamiliki?
Hata ile nilikuwa nayo inanitosha.
Mtu anamiliki gari ya milioni 80, wewe unapiga mahesabu ya nchi 100 TV.
Mtu anatamba na chake.
Unamtambia nani? Huo ni umaskini wa mawazo. Unamtambia nani TV? TV kitu cha kutamba? Unamtambia nani? Tamba unamiliki eka 300. Tamba mavuno ukivuna sijui zaidi ya magunia mia ngapi unayapata. Tamba hivyo, tamba na biashara sehemu fulani na biashara sehemu fulani na biashara sehemu fulani, naingiza kiasi fulani kwa siku. Tamba. Tamba TV. Bado unakaa kwenye nyumba ya kupanga. TV nchi 100 ndio kitu cha kumtambia mtu.
Au unashukuru.
Huoni kama umaskini? Kushukuru na kutamba tofauti. Umeipata ile hela ya TV, umenunua zako TV bwana, umeweka nchi 100 bwana, sikuwahi kuwaza kama nitakuwa na nchi 100. Asante.
Unasema wewe nyumba ya kupanga, lakini kuna watu wanalala nje, unajua.
Sasa wewe unataka watambie wale waliolala nje, na maana sasa Mungu anabagua akakupa wewe, wale kawanyima. Ndio maana yako hiyo.
Hawa walali nje wote wana makwao.
Na kuuliza tafsiri yako si ndio hiyo kwamba Mungu anabagua, wewe mwema sana ndio maana akakupa nchi 100, unakaa kwenye nyumba ya kupanga, kuna wale wengine kawanyima kabisa wanalala nje Kariakoo. Ndio hizo unataka useme hiyo.
Sina maana hiyo. Mimi si niko, mimi niko Kariakoo, mimi si nipo Kariakoo.
Unajua wewe ndio unafanya mimi napitia wakati mgumu. Hilo nikwambie. Kweli kabisa. Wewe unafanya mimi nipitie wakati mgumu. Inawezekana mimi na kujiheshimu kote, kumbe uko nje naonekana kituko kupitia wewe. Kwa sababu wewe ndio kioo cha kunionyesha mimi uko nje.
Wewe ndio unazungumza na watu, wewe ndio unaenda kwenye shughuli, wewe ndio unakutana na watu. Sasa kama wewe unakutana na watu unapenda mashindano, vipi maisha ya kawaida yatakuwaje?
Wewe tu.
Eh?
Wewe tu unafikiria vibaya.
Mimi nafikiria vibaya. Ili natakiwa nifikirie vizuri, nifanyeje?
Mimi nilichokisema kwa upande wangu naona si kibaya kabisa, si kibaya.
Lampard. Ah, simu ofisi. Sawa. Lakini Lampard Electronics. Nilikuwa nasemaje, natuma namba ya simu hapo, huo mzigo uende sehemu nyingine. Usije ukwe. Nakutumia namba ya mama yangu hapo, upelekeni kwa mama yangu. Haya. Anakutumia sasa hivi namba.
Yaani nini? Yaani sijakusikia ama? Yaani TV baada ya kuja huku iende kwa mamako kwa sababu gani? Na kwa nini iende huku? Na ushasema inakuja hapa. Kwa nini iende huko? Sisi hatuna macho.
Wewe TV unayo hamna?
Ah, hii peleka kule ile nchi mia ije huku.
TV unayo hamna?
Nayo.
Nani alokuambia inaletwa TV leo?
Wewe.
Sileti. Kinabadilika nini?
Kinabadilika tayari, ushaniambia, ushaniandaa, alafu ugaili tena upeleke kwa mamako ndo nini?
Ndio nakwambia tena. Ndio nakwambia tena, haiji.
Ah, hata sio sawa.
Ah, sawa. Tutaangalia jinsi ya kugeuza iwe sawa, lakini mimi ndo nishaamua iwe hivyo.
Kugeuza kwa sawa TV ije huku huku ili hii ndo iende kule.
Haiji. Haiji.
Kwa nini isije?
Ah, si mimi nimeamua, kwani mimi si ndo nilonunua? Mimi ndio niloamua ile iende kwa mama kule. Aiweke sebuleni kwake pale aangalie. Kwa sababu mimi siwezi kukaa hivi kuleta upumbavu, tubishane, mwisho wake tutakuja kupigana kwa sababu ya mambo ya kijinga. TV sio kitu cha kukaa tu tupigishane kelele kwa kweli. Kwa hiyo swala haliwezekani. Kwa hiyo tutaangalia vitu vingine vya kufanya. Uzuri vitu viko vingi sana. Si ndio manake?
Sio, sio.
Nini?
Sio.
Ehe, ili iwe ndio.
TV ije.
TV hapa haiji, tutafute kitu kingine cha kuzungumzia hapa. TV tena haiji. Na sio TV tu, kinikwaza na ile friji inaondoka na ita friji dogo.
Basi hatuna kitu chingine cha kujadili.
Hiyo sawa hiyo. Utakiwi kukaa ukawazungumzia watu, ukataka kujionyesha kwa watu. Sasa kama kuna watu uliwaambia, unanipangia mimi namna ya kuzungumza?
Imeshaisha. Si umesema haiwezekani kuja?
Ah, ndio nakwambia unanipangia mimi namna ya kuzungumza? Ah, nakuuliza wewe unanipangia mimi namna ya kuzungumza?
Sikupangii.
Eh.
Umesema hivi, TV haiji tena.
Eh. Eh.
Na ndicho hicho tulikuwa tunachozungumza kuhusu TV, Lampard anaenda TV.
Eh. Eh.
TV haiji tena.
Eh.
Tunaongea nini tena? Mimi hujui kama ninajisikia vibaya au nimekasirika. TV ushasema inakuja huku uende kwa mamako kwa sababu gani? Sisi hatuna macho.